Mahakama kuchunguza matukio ya mauaji yaliyotokea katika maeneo ya Arusha mjini, Arumeru, Igunga, Singida, Morogoro na Iringa, vifo ambavyo kwa kiasi kikubwa vinahisiwa kusababishwa na mambo ya kisiasa. Taarifa ifuatayo inafafanua zaidi.
Aidha, chama hicho cha siasa cha upinzani kimewataka waziri wa mambo ya ndani Dr. Emmanuel Nchimbi, mkuu wa jeshi la polisi Inspector Jenerali Saidi Mwema na mkuu wa operesheni wa jeshi la polisi Kamishna Paul Chagonja pamoja na kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile kujiuzulu nyadhifa zao kwa hiari ama rais kuwaachisha kazi kutokana na kile CHADEMA ilichodai mauaji ambayo yametokea mikononi mwa jeshi la polisi ambalo lipo chini ya usimamizi wao. Akizungumza na waandishi wa habari juu ya maazimio manane yaliyofikiwa na mkutano wa dharura wa wajumbe wa kamati kuu ya CHADEMA iliyokutana jana jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa taifa wa CHADEMA Freeman Mbowe amesema tume hiyo itabaini ukweli kuhusu matukio ya mauaji hayo.
Kuelekeza mauaji yale. Ndio sababu tunasema kesi kupelekwa mahakamani katika vifo vyenye utata haitoshi. Tunataka hii kamisheni hii ikafanya uchunguzi wa kina, ni nani wengine ambao walifanya ushirika katika mauaji haya. Ndugu zangu wanahabari, Singida kafa mtu. Aliyekufa Singida kwa taarifa zilizoko ni kiongozi wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni Mtanzania huyu, kafa. Kafa katika mazingira gani? Kwa sababu mnaweza mkaona si mtu wa CCM, hata wa CCM sisi CHADEMA tutawatetea. Huyu amekufa kwenye mazingira gani?
Mwenyekiti huyo pia amesema miongoni mwa maazimio mengine ya kikao hicho ni CHADEMA kutokuwa tayari kufanya kazi na msajili wa vyama vya siasa nchini John Tendwa, kwa maelezo kuwa amekuwa akitoa kauli tata zinazodaiwa kuonyesha upendeleo kwa chama tawala, ambapo kimetaka kuondolewa kwake kwenye nafasi hiyo. Hata hivyo, chama hicho kimeahidi kuendelea kuheshimu sheria ya vyama vya siasa.
Ajiuzulu ama awajibishwe. Sisi kama CHADEMA hatuna mamlaka ya kumuondoa John Tendwa madarakani, ila tuna uwezo wa kukataa kufanya kazi na John Tendwa. Hatutafanya kazi na John Tendwa. Hatutachukua amri ya John Tendwa. Tutaheshimu sheria za nchi. Tunaheshimu na tunaipenda na tunajua ina mapungufu yake, lakini tunaheshimu na tuna imani katika utawala wa sheria. Lakini hatuwezi kukubali mtu mmoja ambaye anatumia vibaya mamlaka yake tuendelee kumheshimu. Hatutamheshimu, tutaiheshimu sheria.
Wakati huo huo, kamati kuu ya CHADEMA imeazimia kuwavua wanachama madiwani wawili mkoani Mwanza, Bwana Adams Chagulani wa kata ya Igoma na Henry Matata wa kata ya Kitangiri, kwa maelezo ya kukiuka katiba, kanuni na maadili ya chama. Kutoka Dar es Salaam, Fredi Mwanjala, Channel 10.